Tunaomba sisi naitwa Yusufu Shabani Malinda, mwenyekiti wa wenye mabanda hapa sokoni. Kwa hiyo kwa hali hii tunatoa wito au tunasema kwamba sisi hatuko tayari kusaini mkataba na mkurugenzi kwa ajili ya kuvirudisha vibanda katika ofisi yake. Juu ya hilo hatuko tayari. Tunataka amani itawale, tukae kwenye mazungumzo, tutakwenda pamoja, lakini hatuko tayari hata siku moja. Na kuna kauli ambayo wanasema kuna vibanda vitakuja kufungwa. Tunaishauri serikali ya wilaya isifanye mtindo huo wa kuja kufunga biashara hapa sokoni, isije ikasababisha vurugu. Sisi tunataka amani, watakapotuita tutakaa pamoja, tutajadiliana ili swala litakwenda kwa amani kama tunavyotakiwa.
Kinachotushangaza ni kikubwa, kwa nini mabanda yawe mali ya halmashauri kati hawakujenga wala hawakutupa mkataba wa kusema kwamba wao sisi tujenge baada ya miaka fulani wao mabanda yatakuwa mali yao. Hiyo haikuwepo. Sasa tunaiomba serikali kwa hali hii ya kudhulumiwa mabanda yetu, mabanda yote yameandikwa namba na kutangaza. Mpaka leo hii asubuhi mkurugenzi ameleta tangazo la kusema mabanda ni mali yake, sisi wenye mabanda tunatakiwa twende tukapewe mikataba mipya. Hatujui hiyo mikataba ya nini wakati mabanda kashatangaza yeye ni mali yake.
Tunamuomba Mama Samia atuangalie si wanawake wenzie, maana hii tulikuwa tunategemea kulishia watoto. Kwa mfano kama mimi nitaeleza kwamba mimi mume wangu kafariki ndio akaniachia na watoto, ndio nategemea mali hiyo, leo nitakuja kupokonywa. Na ni afadhali wangetuambia kwamba sisi angalau watupe nusu hasara yetu, lakini tunafungiwa. Tunaomba sana tusaidie, tupewe haki yetu.
Sisi tunaiheshimu sana serikali. Sisi wengine ni wastaafu, tumejenga vibanda vyetu vile kwa ajili ya kupata riziki ya kuweza kulea watoto wetu. Tumekubaliana na serikali vyovyote vile kwa swala la kodi. Sisi tunaamini kama serikali inataka ipate mapato, inakaa na wafanya biashara, tunashauriana tuone kwamba je, wilaya yetu tunaiboreshaje katika masuala ya kulipa kodi. Sasa swala unapokuja kwa nguvu kwamba unataka sasa unyang'anye mabanda, ufunge makufuli, sisi sasa hivi Kibiti tunataka amani, hatutaki tena fujo. Tumeshamaliza hayo mambo. Sasa hivi tunaenda kwa usalama kwa mujibu wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tunataka amani na tunataka maelewano.
Na mpaka ninavyoongea na nyinyi hivi ni karibu wengi hawajaleta hiyo mikataba. Sasa serikali imeendelea na hatua zinazofuata kwamba wafanyabiashara hawa kwa kuwa hawajaleta, kwa maana yake hakuna kidhibiti chochote ambacho kinaonyesha wao ni wamiliki wa maeneo husika. Kwa hiyo notisi iliyofuata ni kuondoa katika maeneo hayo ambayo sasa ndio inatekelezwa kwa sasa hivi, na wafanyabiashara wote walioko ndani ya soko la wilaya ya Kibiti, wito wetu ama wito wangu ni kwamba sasa wajitokeze, walete mikataba ambayo inafanya wao wakae pale. Kama ulete mkataba huo, sisi hatuwezi kujua kwamba wewe umekaa pale namna gani. Na kwa sasa hivi tayari vibanda vyote hivyo tumeshavipa namba kuonyesha sisi umiliki wa serikali uko pale. Na baada ya siku mbili zijazo tutaingia mkataba na mtu ambaye tayari halmashauri inaona kwamba anafaa kukidhi masharti ya mkataba